إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Maula fi kitabe, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikum Allahu rabbukum lahul mulk والذين تدعون من دونه لا يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu tabaraka wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Yeye Allah subhana ndiye ambaye anayeuingiza usiku katika mchana, na yeye ndiye ambaye anayeuingiza mchana katika usiku. Yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl wasakhkhara ash-shamsa wal-qamara, na ameidhalilisha jua na amelidhalilisha jua pia vile vile na mwezi. Kullu yajri li ajalin musamma, vyote hivi vinatembea kwa muda maalum alioukadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye Mola wenu. Lahul mulku, kwake yeye tu ndiyo kuna ufalme na umiliki. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnaowaomba kinyume na yeye subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki wala ugozi watende. In tad'uhum, ikiwa nyinyi mtawaomba, la yasma'u du'aakum, hawana uwezo wa kusikia maombi yenu. Walau sami'u, lau watasikia maombi yenu, mastajabu lakum, hawana uwezo wa kukujibuni. Wa yawma alqiyamati, na siku ya kiyama, yakfuruna bishirkikum, wataupinga na kuukanusha ushirikina wenu. Wala yunabbiuka mithlu khabir, na hawezi kukuelezea mfano wa maneno hayo isipokuwa khabiri ambaye ni Allah subhana, mwenye taarifa na habari za kila kitu. Ibadallah, Mola wetu tabaraka wa taala katika aya hizi mbili anathibitisha uwezo wake kwamba yeye tabaraka wa taala ndiye ambaye anayeuingiza mchana katika usiku na anauingiza usiku katika mchana. Allah subhana ndiye ambaye analidhalilisha jua na mwezi. Jua hili linatoa mwangaza biamri, kwa amri yake subhana, na vile vile mwezi na unatoa mwangaza wake biamri, kwa amri yake subhanahu wa ta'ala.
Na ndio maana mwisho hiyo aya akasema kullu yajri bi ajalin musamma, vyote hivi vinatembea kwa wakati wake maalumu. Dhalikumullahu rabbukum, huyo Bwana ndiye Mola wenu. Usiku huu hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuuingiza, mchana huu uliopo hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuuleta, hakuna mwenye uwezo wa kulidhalilisha jua, hakuna mwenye uwezo wa kuudhalilisha mwezi, na wala hakuna kiumbe yeyote kwenye hii dunia Allahi anaweza kuvitembeza viwili hivi kwenye wakati maalumu aliyoukadiria yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiyo Mola wenu. Na katika aya nyingine Allah subhanahu anathibitisha kuhusiana na jua, kuhusiana na usiku na mchana, aliposema qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya'in afala tasma'un. Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, sema ewe Muhammad, waambie hawa watu, araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmada, mnaonaje yakiwa Allah subhana ataufanya usiku ukawa ni milele, hakuna kupumzika wala nini, hakuna mchana utakaoingia, hakuna asubuhi itakayoingia, maisha yako yote ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama ni usiku tu peke yake. Waambie hao watu ewe Muhammad, man ilahun ghairu Allah, ni nani muabudiwa kinyume na Allah subhana, yatikum bidhiya, ana uwezo kukuleteeni mwangaza. Ni nani anaweza kukuleteeni tena mchana? Afala tasma'un, hivi basi hamsikii haya mnayoambiwa kwamba almulku lillah, umiliki ni wa Allah subhana, alqudratu lahu, nguvu ni za kwake, alizzu lahu, na nguvu na ushindi kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Aya inayofuata pia Allah akasema, qul, sema Muhammad, araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmada ila yaumil qiyama, mnaonaje Allah subhana akikufanyieni mchana ukawa ni wa milele, kuna cha asubuhi hakuna cha jioni, wakati wote jua limesimama katikati. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bilailin taskununa fihi, ni nani asiyekuwa Allah subhana ana uwezo wa kukuleteeni usiku mkawa mnapumzika na kustarehe ndani yake? Nani katika hao mnawaona katika viumbe wenye uwezo na nguvu? Ni nani mwenye uwezo huo? Afala tubsirun, hivi basi hamuoni kile mnachokidhalilikia? Wale mnawaomba na wale mnaowategemea hawana uwezo wa namna hii. Ndio maana kwenye aya hii Allah anasema yuliju llaila fi nnahari wa yuliju nnahara fi llail. Kazi yake Allah subhana ni kuvipishanisha viwili hivi, anautoa usiku anaingiza mchana, anautoa mchana anaingiza usiku. Pia sio hivyo, wasakhara shamsa walqamar, na amedhalilisha Allah jua limedhalilika kuwatumikieni, amelidhalilisha Allah jua na amedhalilisha mwezi. Na katika Suratul Anbiya amethibitisha Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba kuna viumbe likiwemo jua, ukiwemo mwezi, bali sio hivyo, ikiwemo miti, yakiwemo majabali, wakiwemo wanyama, wa kathiru minan nas, na wengi katika watu. Vyote hivi walahu yasjudu lahu man fi samawati wa man fi al-ardi, kwake yeye subhana vinamsujudia vya mbinguni na ardhini. Na katika vya mbinguni ni jua Allah kalitamka, na mwezi Allah pia kautamka. Viumbe hivi vikubwa vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Washamsa walqamara kullun yajri liajalin musamma, vyote hivi vinatembea kwenye wakati maalumu aliyoukadiria Allah peke yake. Hakuna kiumbe kina uwezo wa kukadiria masafa Na uwezo wa kukadiria mapishano baina ya mwezi na jua illa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili ni lake Allah peke yake tabaraka wa taala. Ndio maana Allah anasema dhalikumullahu rabbukum, huyo ndiye mola wenu, huyo ndiye mola wenu. Kisha akasema lahul mulku, kwake tu ndiyo umiliki, yeye ndiye anamiliki kila kitu. Anamiliki wanadamu, anamiliki viumbe vikubwa vilivyomo mbinguni, anamiliki mpaka kiumbe kidogo ambacho macho yako hivi hayawezi kutazama mpaka kwa vifaa maalumu. Lahul mulk, anamiliki mabahari, mito na maziwa mbalimbali, mimea mbalimbali, na kila aina ya kiumbe na kimiliki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali sio hivyo, atasrifu, kuvitumikisha viumbe hivyo, kuvibadilishia hali kwenda kwenye hali nyingine, yake peke yake subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Sema ewe Muhammad, Allah peke yake ndiye mwenye ufalme peke yake, ndiye mmiliki wa kila kitu. Qul illahumma malikal mulk, mmiliki wa vyote vya hivi duniani ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha, anampa umiliki anayemtaka yeye. Watanzi'u almulka mimman tasha, na anautoa umiliki kwa amtakaye. Anamnyofoa katika umiliki, katika utawala, katika ngazi fulani, anayetoa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa ni mkurugenzi, akakutoa kwenye ukurugenzi akakupeleka kwenye daraja la chini, Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria hayo. Watanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha, anampa izza, anampa ushindi, anampa nguvu, anampa mafanikio amtakaye. Watudhillu man tasha, na anamdhalilisha kwa kumshusha amtakaye. Biyadika alkhairu, na kwako Allah subhanahu ndiyo kuna mkono wa kheri. Innaka ala kulli shay'in qadir, kika yako Allah subhanahu kwenye kila kitu mwenye uwezo. Alipoyasema Allah subhanahu maneno haya, utangulizi huu wa kuonesha nguvu yake, kisha akaja katoa challenge akasema, walladhina tad'una min duni, na wale mnaowaomba kinyume na yeye subhanahu wa ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawana uwezo wa kumiliki ngozi iliyopo juu ya tende, hawawezi. Allah subhanahu anasema wale mnaowaomba mkawaabudu kinyume na yeye subhanahu wa ta'ala, ule ugozi wa tende, baada ya kuila ile tende ile, lile kokwa lake juu huwa lina kijigozi pale kama kile iloni kidogo kile, hawana uwezo wa kukimiliki kile wala kukiumba. Na ndio maana katika suratul Ahqaf Allah subhanahu pia akatoa challenge hiyo hiyo akasema, qul ara'aytum ma tad'una min duni, sema ewe Muhammad, kuwaambia hao mnawaonaje hao mnawaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, waambieni aruni madha khalaqu min al-ard, wakuonyesheni kile ambacho wamekiumba ardhini. Kitu gani? Aruni madha khalaqu min al-ard am lahum shirkun fi samawat ituni, am lahum shirkun fi samawati ituni, watu waonyeshe kitu kidogo walichokiumba, kidogo sana, waonyeshe kitu gani wameweza kukiumba kwenye hii dunia, kikaweza kutasarraf, kikaweza kuishi, kikaweza kufanya harakati mbalimbali. Aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat. Bali kwenye suratul Anbiya pia Allah subhanahu akasema, ya ayuha nnas, enyi watu, duriba mathalun, umepigwa mfano, fastami'u la, usikilizeni. Umepigwa mfano na Allah subhanahu, huo mfano usikilizeni vizuri. Duriba mathalan fastami'u la innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban, hakika ya wale mnawaomba kinyume na Allah subhana kamwe hawawezi kumuumba nzi. Lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu, na hata kama watajikusanya Kwa lengo la kumuumba nzi hawatakuwa na uwezo huo. Wa in yaslubhum dhubabu shay'a, na ikiwa nzi atatoa kutoka kwao kitu chochote, atawakwapua kitu, atakichukua kitu kwenye mdomo wao, kwenye pua lao, kwenye nywele zao, la yastanqidhuhu minhu, hawawezi kukitoa kwenye mwili wa nzi au kukinyofoa hicho kitu kwa nzi. Kisha Allah akasema dhaufa at-talib wal matlub, amedhoofika mwenye kuwaomba hao na kile kinachoombwa nacho pia ni dhaifu. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala pia anaonyesha ya kwamba wanaoombwa hawana uwezo wa kuumba hata nzi, wanaotakwa msaada hawana uwezo wa kuumba hata nzi. Bali pia Allah akasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Washirikina wa zamani mkiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, watasema ameumba Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afara'aytum ma tad'una min dunillah, waambie ewe Muhammad, mnaonaje vile mnavyoviomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah atakuwa amenikusudia mimi madhara, shiddatun wa bala, maradhi, mitihani mbalimbali amenikadiria mimi Allah subhana katika matatizo. In aradani Allahu bidhurrin, ikiwa Allah amenikadiria mimi, amenitakia mimi madhara, hal hunna kashifatu dhurri, je, wao wana uwezo wa kuondosha hilo dhara? Wana uwezo wa kuondosha balaa hilo la maradhi, la mitihani, la ufakiri, la kila aina ya matatizo? Wana uwezo huo? In aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahmatin, au Allah akinitakia mimi rahma, baraka, nematun, Allah akanipatia mimi neema mbalimbali, amenipa baraka mbalimbali. Au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati, je, wao wana uwezo wa kuizuia hiyo neema isinipate? Wana uwezo wa kuzuia hiyo neema isinipate? Hal hunna mumsikatu rahmati? Qul, sema Muhammad, hasbi Allah, tegemeo langu, egemeo langu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun, kwake yeye Allah subhana wanamtegemea wenye kumtegemea. Chochote kinachoombwa kinyume na Allah subhana hakina uwezo wa aina yoyote ile. Hata dhara likukusudie kukupata wewe, hana uwezo wa kukuzuia. Mafanikio yoyote akikusudia kukupata wewe, yakiwa yamekuelekea wewe, hana uwezo wa kuyazuia. Ibadallah, aya hizi zote imezileta hapa ibadallah. Mola wetu subhanahu wa ta'ala akamaliza akasema, in tad'uuhum, mmeenda mkawa mnawaomba. Sasa ikiwa mtawaomba na hali ya kuwa wamekufa, mnawaomba mambo ambayo hawana uwezo nayo wakiwa hai, hata kama wamekufa. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, hawana uwezo wa kusikia maombi yenu. Walau sami'u, na lau watasikia, mastajabu lakum, hawawezi kukujibuni. Wa yauma alqiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama watakupingeni na kukufuruni kunako ushirikina wenu. Wala yunabbiuka mithlu khabir, habari za namna hii, mithili ya habari hizi hawezi kukuelezea mfano wa khabirun bil umur, mfano wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye tabaraka wa ta'ala peke yake. Ibadallah, Mola wetu subhanahu wa ta'ala amehukumu ndani ya Qur'ani mambo mawili: yeyote atakayemuomba asiyekuwa Allah fahuwa kafirun. Jambo la pili, mushrikun billah, atakayemuomba asiyekuwa Allah huyo ni kafir. Ukaacha kumuomba jambo Allah subhanahu analostahiki kuombwa nalo yeye peke yake tabaraka wa taala, basi anta kafirun, wewe ni kafiri, bali wewe ni mushrikun, wewe ni mshirikina. Na hii ni katika zile na ule mwendelezo tunaotaja wa uwepo wa ushirikina kwenye ardhi zetu, ni uwepo wa watu kuwaomba asiyekuwa Allah subhana, kumuomba asiyekuwa Allah subhana. Allah ana hukumu ya kwamba yote mwenye kumuomba asiyekuwa Allah fahuwa kafir. Waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih Innahu la yuflihu lkafirun. Na yoyote mwenye kuomba pamoja na Allah mola mwingine, akaomba, akanyenyekea, akadhalilika kwa Allah pamoja na kiumbe kingine, yani akakiomba kiumbe kingine pamoja na Allah, akaviweka sawasawa. Idh nusawikum lirabbil alamin, pale ambapo unapoliweka sawasawa baina ya huyu na huyu, baina ya Allah na hichi kiumbe, ukapolinganisha ukakiomba hicho kiumbe, tena la burhana lahu bih, hana hoja ya kumruhusu kufanya hivyo, hana dalili iliyompelekea umruhusu kufanya hivyo, hana. Fa innama hisabuhu inda rabbih, malipo yake huyu mtu mbele ya Allah. Kisha Allah akasema innahu la yuflihu lkafirun, hakika jambo lilivyo mtu kafiri hawezi kufaulu. Hukumu ya Allah kwenye hii aya inasema anayemuomba mwingine asiyekuwa Allah fahuwa kafir. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha ya kwamba kumuomba asiyekuwa Allah ni shirk. Qala Allah ta'ala, Allah anasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada wa annahu lamma qama 'abdu Allahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada qul inni la amliku darran wala ushriku bihi ahada. Misikiti yote hii ni Allah subhanahu wa ta'ala, basi usiombe pamoja na Allah kingine chochote. Allah anakanusha na anapinga na kukataza, usiombe, usiabudu pamoja na Allah subhanahu kitu kingine chochote. Na pale ambapo mja wangu, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposimama kuwalingania majini, aliposimama kuisoma Qur'an, kadu yakununa alayhi libada, walipojikurubisha kwake yeye kwa wingi, kwa msongamano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mimi similiki, sina umiliki wowote wa madhara, lakini pia akawaambia wala ushiriku bihi ahada, simshirikishi Allah subhana na yeyote. Allah subhana kwenye hii aya pia anaonyesha kumuomba asiyekuwa Allah ni shirk, ni ushirikina. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha mpotevu mkubwa ni yule anayeomba kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala, anayemuomba asiyekuwa Allah, huyu ndiye mpotevu mkubwa. Qala Allah ta'ala, waman adallu mimman yad'u min duni Allah man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Waman adallu mimman yad'u min duni Allah, ni nani mpotevu mno kuliko yule anayeomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, tena anawaomba man la yastajibu lahu, hawana uwezo wa kumjibu ila yaumil qiyama, wa hum an duaihim ghafilun, hawa wanaoombwa wameghafilika, hawajui kabisa mnawaomba kitu gani, wao hawajui. Kisha Allah akamaliza akasema, wa idha hushira nnasu, na siku watu wakikusanywa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kanu lahum a'daan, wale waliokuwa wanaombwa watakuwa maadui wa wale waliokuwa wanawaomba, wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa kwenye vile walivyokuwa wakiviabudu wanavipinga. Hatukuambieni nyinyi mtuabudu sisi, hatukuambieni nyinyi mtuombe sisi, mlitakikana mumuombe Allah subhana, kama alivyosema Isa mwana wa Maryam kuambia watu wake. Ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, aya hizi na zinginezo zinathibitisha wazi ya kwamba dua yatakikana aombwe Allah subhanahu. Kitendo cha kumwomba mwanadamu, ya sayyidi fulan, ewe bwana fulan, anqidhni, niokoe, ya Muhammad, ewe Muhammad, najini minan nar, niokoe kwenye moto, shirkun billah. Maneno haya na mfano haya yanathibitisha unataka msaada kwa asiyekuwa Allah, unadhalilika kwa kiumbe kingine, unajidhalilisha kwa binadamu sawa sawa, awe walii, awe nabii, awe mtu yoyote katika watu wema. Kitendo cha kumuomba akuokoe na moto wa Jahannam, kitendo cha kumtaka Muhammad akusamehe madhambi, huwa ni shirku billah wa huwa duaun lighairi llah, ni ushirikina na ni kumuomba asiyekuwa Allah. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.
Alhamdulillahi ala ihsani, washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwani, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah, enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akhraja al-Imamu Abu Dawud والترمذي في جامعه وابن ماجه من حديث النعمان ابن بشير رضي الله عنه قال، Amepokea hadithi al-Imamu Abu Daud na al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, wal-Imamu Ibn Majah hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, Mtume amesema ad-du'a huwa al-ibadatu, maombi ndiyo ibada. Na ibada yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifunga katika maombi. Alipoifunga katika maombi, haitofaa kuyatoa hayo maombi na kumpelekea kiumbe chochote, mwenye sharaf wa nasabu, mwenye utukufu wa nasabu alionayo, mwenye kiwango cha juu cha madai kwamba ni mcha Mungu, mwenye ukaribu kwa madai kwamba na ukaribu na Allah, hata kama atafikia daraja la unabii hatakiwi kuombwa yeye, kainan man kana, yoyote atakayekuwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, hija yote ni Arafa. Basi Mtume pia ameifunga hapa ibada, ibada yote ni maombi. Sujudu la takunu illa lillah, kusujudu kote kunatakikana kuwe ni kwa Allah. Rukuu yote iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atadarruu wal khashyatu wal inaba, unyenyekevu na kujielekeza na kutubia kote kuwe kwa Allah subhanahu. Silatul arham lillah, kuunganisha udugu kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Birrul walidain, wema kwa ajili ya wazazi wawili kuwe ni lillah, kuwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu. As-sadaqat lillah, sadaka zote anazozitoa mtu ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali maombi yake ya kila siku anayoyaomba amuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ametokea mmoja katika watu takriban miaka mitano minne iliyopita na mpaka sasa amekuwa ni mtu wa kuandika makala mbalimbali akionyesha bahari yake katika elimu na tafiti zake zilizokuwa pana, zaman binafsi, kwa madai ya nafsi yake, akithibitisha baadhi ya mambo ya kishirikina na kuwatambia watu kuanzia miji ya Mombasa huko na kuja mpaka kwetu Tanzania humu na kwenda misikiti Dar es Salaam na kuzunguruka kufika mpaka mkoa wetu huu wa Dodoma, kwenda wilaya za Kondoa na kwingineko, akijitapa na kusifiwa kwamba yeye ni baharun la tukaddiluhu dila, akisifiwa kwamba yeye ni bahari ambayo haikauki kwa elimu, kwa makala zake mbalimbali anazoziandika za Kiswahili. Tena hajali udhaifu wa riwaya na usahihi wa riwaya, akiingia kwenye vitabu ambavyo anaamini ya kwamba juhalau min almuslimin, wapumbafu na wajinga katika Waislamu hawawezi kuogelea kwenye bahari za vitabu hivyo, akiandika makala mbalimbali na kualikwa kwenye hafla mbalimbali na kufikia kiwango cha kufanya mijadala mbalimbali, akiusimika ushirikina kwenye dunia Allahi Rabbil Alamin. Mtu huyu si ndotaka kumtaja jina lake, lakini kwa talabatul ilmi wanamfahamu ni mtu gani. Miongoni mwa makala alizoziandika, moja ya hizo makala anathibitisha ya kwamba inafaa kuwaomba asiyekuwa Allah subhana minal amwati wal awliya, katika watu waliokufa na mawali, ukawaomba haja zako ukakidhiwa haja zako. Bali akaandika pia makala ya kwamba miongoni mwa maeneo ambayo mtu akifanya maombi yake sehemu hizo ni uhakika, makaburi ya masharifu, makaburi ya mashekhe wa tariqa, Wakina Ahmadul Badawi, wakina Tijani, wakina Al-Aidarus na wengineo wa Tanzania na wengine waliokufa, wakina Uwaisu, wakina Abdul Qadir Jailani. Ukaenda kwenye kaburi ile ukaomba unachokitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa baina yako na hilo kaburi, hiyo ni moja ya sehemu ambayo majibu yako hukubaliwa. Ibadallah, hadha arrajul, mtu huyu wamekaribia watu wengi kufanya naye midahalo na kumjibu kuna kutuhuma zake, lakini wanamuacha kwa sababu ni mtu ambaye ikiwa utamjibu na kufanya naye mazungumzo panaweza pakatokea dhajja, ima kwenye majumua au sehemu nyingine yoyote. Lakini hiyo dhajja la yadhur, hiyo dhajja haiwezi kudhuru muda wa kuwa unaisimika haki na unaiondosha batil, kwa sababu Qur'an imeshatuambia haki inapoingia batil haikae, bal naqdhifu bilhaqi ala albatil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Amekuwa akiandika makala namna hii na watu wamekuwa wakijitahidi kumnasihi kwa siri na vinginevyo, lakini bado takriban miaka mitano minne hii anaandika makala za Kiswahili za kuthibitisha ya kwamba makaburini, makaburi ya mawalii, makaburi ya mashekhe, mahala hapo ni mahala ambapo inafaa kutafuta baraka, inafaa kuomba hapo, ni sehemu ambazo panastahiki kwa asilimia zote kukubaliwa dua. Bali ndugu zangu, kwa haya na mengineyo yanayoandikwa kwenye vitabu, wamepatikana baadhi ya watu wakisema, mbona ni kweli inayosemwa, ikiwa sisi tutakwenda kuomba kwenye makaburi, tukiwaomba mawalii watukidhie haja zetu, tukipeleka mashtaka yetu, ya Ahmad al-Badawi, ya Ahmad at-Tayyib anqidhni, ewe Ahmad at-Tayyib niokoe, ewe Ahmad kadha nijalie mke wangu apate mtoto, na mengineyo katika maneno alfadhu shirikia, katika matamshi ya kishirikina ya kuwaomba wasiokuwa Allah subhana, ya kuwataka msaada, ya kuwataka matatizo yao yatatuliwe na mengineyo katika matamshi. Mbona maana hapa, mbona sehemu hizi ni kweli majawabu yanapatikana? Juhalau min almuslimin wanaona ya kwamba ni kweli, nimeenda kuomba pale na nimejibiwa, nimeomba riziki yangu ipanuliwe, imekuwa pana kweli kweli. Ibadallah, alam taqra'u alqur'ana? Qur'ani ndiyo silaha kubwa ya kullu muwahhidin, kila mtu tauhid, kila mwenye kumpakasha Allah, silaha yake imara, rungu kubwa la kushika ni Qur'an. Huko ndiko ambako kuna fifiza kila kauli za batil. Al-Imam Ahmad fi musnadihi, hadithi ya Uqba ibn Amir, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma sha, ukimuona Allah subhana anampa mja anachokitaka, umeomba hichi umepewa, umeomba hichi umepewa, umetaka hichi umepewa, wa huwa muqimun ala maasih, na hali ya kuwa huyo mja yupo amesimama anaendelea kutenda maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama dhalika istidrajun minhu lahu, huko ni kupewa muda na Allah subhanahu, anacheleweshewa tu huyo. Thumma tala qaula Allah, kisha Mtume akasoma kauli ya Allah, falamma asafuna, na pindi walipotukasirisha, falamma asafuna, na pindi walipotukasirisha, intaqamna minhum, tuliwaangamiza. Maana yake wametukasirisha kwa kuendelea kufanya matendo, wametoa tendo hili wakaongeza tendo hilo, wamemuasi Allah kwa hili wakafanya lingine tena. Walipotukasirisha kisawasawa, intaqamna minhum, tukawaadhibu. Kwa yule anayeomba na anaona anapata mafanikio, hicho ni kipindi cha kuendelea kupimwa imani yake na kuendelea kubakia katika maasi yake.
Allah akifikia kumwadhibu na muadhibu moja kwa moja. Bali Allah pia akawaambia makufar, falamma nasu ma dhukiru bih, waliposahau wakayaacha yale yote waliokumbushwa, wakabakia katika dalal. Wamekumbushwa kheri wakaikataa, waambiwa huku ndiko kumwabudu Allah, wakakataa, wakaacha kote. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bih, walipoacha na kusahau kile ambacho walichokumbushwa, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kila kitu. Kila kheri zao za duniani walizipata, maafa mbalimbali yaliwaelekea, mitihani mbalimbali iliwaelemea. Kujibiwa kwenye makaburi si dalili ya kufaa kujibiwa au kumwomba Allah kwenye makaburi, si dalili ya kufaa kumwomba aliyekufa. Allah subhana anaweza akakupa mafanikio na wewe ukiwa na maasi hapo hapo. Mnawaonaje makufar wanamtukana Allah subhana asubuhi na mchana, lakini wamefunguliwa milango ya riziki za duniani pana sana, kiasi ambacho wewe Muislamu ambaye unamsujudia Mola wako siku nzima mara tano hauna uwezo wa mali walizonazo wao. Istidrajun minhu lahum, huku Allah subhana anawapa muda waendelee, wajaze maasi yao, waendelee maovu yao. Hujjatun baligha ni alquran, hoja iliyofikia kiwango cha juu cha ukweli ni Quran. Je, Qurani imeturuhusu tuwaombe wasiokuwa asiyekuwa Allah? Aljawabu kalla, kwa aya zote hizi nilizozisoma. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu yule anayemuomba asiyekuwa Allah ni kafir. Ukimuomba asiyekuwa Allah, wali, shekhe wa tariqa, ima wewe ni wa kikadiria, mashekhe ambao wamefikia kiwango cha kujifanya wao ni miungu, Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amewapa nafasi ya kufikia kiwango cha uungu. Ukiwaomba watu hao, awe ni Abdul Qadir Jailani, awe ni Uwaisu, awe sijui Muhammad Nasaro, awe sijui nani katika mawalii wanaodaiwa ni mawalii wa Tanzania au wa duniani, ukiwaomba kinyume na Allah subhanahu, fa anta kafir wa mushrikun billah. Ukagaragara kwenye makaburi yao ukihitaji msaada, shirkun billah. Ukawataka watoto hao ni shirkun billah. Qur'an imebainisha wazi, amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ardh a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Anayeombwa kwenye shida zote ni Allah subhanahu wa ta'ala, sio malaika wala Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, sayyidu waladi Adam, bwana wa watoto wa Nabii Adam, walii mkubwa mwenye cheo cha juu mbele ya Allah subhanahu, pia haombwi. Yeye mwenyewe ametangaza kwenye Qur'ani, mtume ameambiwa aseme, qul inni nuhitu an a'budu alladhina tad'una min duni. Mtume anasema qul inni nuhitu, sema ewe Muhammad, hakika yangu mimi Muhammad nuhitu, nimekatazwa, an ad'u min duni llah, an ad'u alladhina tad'una min duni, kuwaomba wale ambao mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali mimi nimeamrishwa nijisalimishe kwa Allah Mola wa ulimwengu. Mtume mwenyewe kakatazwa kuwaomba wengine, iweje mimi nilie ya Muhammad, ya Muhammad? Unamtaka msaada Muhammad kif? Unamwacha Alhayyul Qayyum aliye hai, msimamizi. Muhammad ashakufa, amefukiwa na tindili la mchanga, sallallahu alaihi wasallam. Hawa mawalii na mashekhe wa tariqa waliokuwa wanadaiwa kwamba ni mawalii matu, washakufa hao. Abdul Qadir Jailani ashakufa, nani sijui Ashadhili ashakufa, Ahmadu Tayyib alishakufa, Atijani ashakufa, Muhammad Nasr ashakufa. Iweje wewe Muislamu wa kweli uliyeumbwa kwa ukamilifu na Mola wako, tatadarra lilmakhluq, unajidhalilisha kwa kiumbe? Fahadha ainu shirki ibadallah, Huu pia ni ushirikina tulionao kwenye ardhi zetu za Tanzania. Kwenye sharaid tuna watu sisi, familia zetu, ndugu na majamaa, ukiwatajia mashekhe zao na ukamtaja Allah subhana, anayetukuzwa zaidi ni shekhe kuliko hata Allah subhanahu wa ta'ala. Bali idha qalat hadhami fasaddiquha fa inna alqawla ma qalat hadhami, kauli ya shekhe ni muqaddam ala qawli llah, kauli ya wali inatangulizwa mbele zao kuliko kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha ish ibadallah, ndio tumefundishwa tuwatukuze watu kiasi hichi, tumeambiwa tuwanyanyue watu kiasi hichi, tumeambiwa tuwanyanyue watu kiasi hichi, tumeambiwa tuwaheshimu, tuwape nafasi za ushekhe wao na uwalimu wao. Lakini idha rajana ila dua, tunaporejea kwenye maombi, nadu Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina, wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الإخلاص. اللهم إنا نسألك الإخلاص ونعوذ بك من الرياء والسمعة. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.